Karibu kwenye ushuhuda wa vyumba 351 vya kuzimu. Na sasa tupo katika sehemu ya 17. Katika sehemu hii tutazungumzia kuhusu chumba cha dhambi ya ngono, tukigusia kuhusu watumiaji wa kondom, watoaji wa mimba, watazamaji wa picha za ngono, mapapa wasio na maadili, wachungaji, wanasiasa, mashoga na wasagaji. Ili kupata mfululizo wa ushuhuda huu pamoja na shuhuda na simulizi nyingine nyingi za kweli kutoka kwetu, zote unazipata katika chaneli yetu ya YouTube ambayo inafahamika kwa jina la Promover TV, Promover, Promover TV. Nami ninayekukaribisha, jina langu ni Jacktan Msafiri. Unaweza pia ukanipata Facebook, Instagram pamoja na YouTube kwa jina hilo hilo la Jacktan Msafiri. Karibu sana. Nilikuwa nikitembelea katika chumba cha dhambi ya ngono ambapo kulikuwa na idara nyingi. Kisha tukahamia mahali palipoonekana kama kitanda cha moto cha saruji ambapo mapepo walikuwa wakitupa watu. Ilikuwa kama kitanda cha moto ambapo watu walikuwa wakiteketea, kwa maana waliishi katika uzinzi katika maisha yao. Wamewekwa kwenye kitanda hiki cha zege la moto kwa sababu walikuwa wakilala kwenye kitanda cha uzinzi. Haya ndo yalikuwa mateso yao, walilala juu ya kitanda hiki cha zege la moto. Tulipokuwa huko, nilisikia msichana mmoja akisema, "Bwana, mama yangu na baba yangu walikuwa wachungaji, naomba unitoe hapa." Mara tukasogea kuelekea kwa yule msichana. Bwana akamuuliza, "Binti yangu, je, mahali hapa ndio sehemu uliochagua juu yangu?" Akajibu, "Bwana, nilitamani ningewasikiliza wazazi wangu. Baba yangu na mama yangu walizungumza nami na walinionya kuhusu kuzimu. Nilikuwa nikisikia juu ya hili kutoka kwa wazazi wangu kila wakati. Sio kwamba sikufahamu juu ya hili, lakini sikutarajia mahali hapa kuwa pakutisha sana. Nilishindwa kuwasikiliza wazazi wangu waliponionya. Niliathiriwa na rafiki yangu katika chuo kikuu, na tulikuwa tukitoka kufanya ukahaba na kulala na wanaume. Tulikuwa tukilala na mwalimu wetu katika chuo kikuu kupata alama na kufaulu, na tulikuwa tunaenda kwenye baa na klabu za usiku kulala na wanaume kwa ajili ya pesa. Kupitia ukahaba niliwavunjia heshima wazazi wangu ambao waliheshimiwa katika jiji letu. Ilikuwa aibu. Walikuwa wakiniambia, binti yetu, kwa mtindo wako wa maisha na dhambi unavyoishi katika chuo kikuu, ikiwa utaendelea kufanya moyo wako mgumu kukataa kutubu, una hatari kubwa, kwani kuna mahali panaitwa kuzimu na mahali hapa ni pa mateso. Lakini nilipuuza onyo lao. Sikuweza kuelewa uzito wa mahali hapa na niliendelea na maisha yangu ya ukahaba. Siku moja nilikuwa kwenye baa na klabu ya usiku na mtu ili kuburudika. Ilikuwa wakati tunarudi chuoni ndipo tulipata ajali na nikaangukia mahali hapa. Bwana alimtazama mwanamke huyu na kulia. Bwana akasema, binti yangu, ulikuwa na wakati na nafasi ya kutubu katika nchi, lakini kwa nini umeharibu maisha yako na fursa? Sasa angalia ni wapi umeangukia. Umechelewa. Katika mahali hapa niliona watu mashuhuri wa ulimwengu ambao walikuwa wakiishi katika uzinzi, na nikaona watu wa jamii zote na mataifa yote. Niliwaona mapapa wengi wa nyakati za zamani mahali hapa na nilishangaa. Walitupwa juu ya kitanda hiki cha moto na walikuwa katika mateso. Nikasema, Bwana, mapapa wanateswa mahali hapa? Bwana akasema, wana sura ya uchaji lakini wakikana nguvu yake. Timotheo wa pili sura ya 3 mstari wa 5.
Bwana alisema, mapadri hawa ni wa kundi la wanafiki. Wengi wao walijifanya kuwa hawana watoto, lakini wana watoto na wapenzi wao ni dada zao watawa, unaweza ukawaita masista. Walijidanganya wenyewe na kwa madada katika makao ya watawa, wakisema, ikiwa tunalala na masista hawa watawa, sio kitu. Wao ni watakatifu, pia na sisi ni watakatifu. Ni suala ambalo liko kati yetu. Mapapa hawa ambao niliwaona hapa walikuwa kutoka karne iliyopita kabla ya mimi kuzaliwa. Wote walilala na masista watawa na walikuwa na watoto, kwani walifikiri kuwa sista hao walikuwa watakatifu kama wao. Walijifanya kuishi kwa utakatifu, lakini walilala na masista. Waliwapa masista pesa na walikuwa na watoto nao. Huu ulikuwa ni uzinzi. Mahali hapa niliona wachungaji, na wachungaji hawa waliteswa sana. Mapepo waliweka kitu kilichofanana na Biblia kwenye vifua vyao. Haikuwa Biblia halisi, lakini ilikuwa ni Biblia ya chuma iliyowaka moto kwa joto kali kiasi kwamba ilibonda vifua vyao. Pepo aliwaambia viongozi hawa waliokuwa hapa kwa sababu ya uasherati na uzinzi, mliijua Biblia vizuri, tuonyesheni ujuzi wenu. Kitanda hiki cha moto cha saruji kilikuwa kitanda cha uzinzi. Sikuweza kuona mwanzo wake na mwisho wake. Kulikuwa na roho nyingi zisizo na idadi ambazo zilinaswa kwenye kitanda hiki cha moto. Hatimaye tulitambaa juu ya kitanda hiki cha moto cha saruji. Ndipo nikaona mto wa lava, na chini ya mto wa lava niliona roho nyingi ambazo zilikuwa zimeshikiliwa mateka na minyororo. Walikuwa chini ya mto wa lava. Juu ya mto wa lava niliona TV, simu, tablets na kila aina ya vifaa vya kielektroniki. Bwana alisema, nafsi hizi zilishikamana na sinema za ngono. Walikuwa wakitazama sinema hizi za ngono kwenye runinga, simu, kwenye tablets na vifaa vyote vya kielektroniki ambavyo niliviona mahali hapa vikipiga kelele juu ya moto vikisema haki. Vifaa hivi vilikuwa vikiwalaani. Simu hizi ambazo walikuwa wakizitumia zinaweza kuwa zimevunjika, lakini kule kuzimu zitawapigia kelele za haki, kwani walivichafua vifaa hivi. Niliona TV na simu zikielea na kudai haki. Kadri vifaa hivi vilivyokuwa vikidai haki, ndivyo minyororo hii mikubwa ilivyokuwa ikifunga roho hizi ambazo zilikuwa zimeharibika. Niliona kwamba minyororo hii ilikuwa ikiinuka juu ya uso wa dunia. Bwana akasema, minyororo hii ilikuwa ikiinuka hadi duniani. Wakati wale wanaotazama picha za ngono wanapokufa katika dhambi zao, mnyororo huu ungewakaba kwenye shingo ukiwavuta chini ya bahari ya moto. Mpendwa, huwa nasikia uchungu pale ambapo kwenye mazishi watu wanapomwambia mpendwa wao aliyekufa apumzike kwa amani, kwani kwa uhakika ni kwamba wengi hawaendi mahali pa amani pa kupumzika. Wakati tajiri yule alipokufa, Biblia inasema roho yake ilienda mahali pa mateso, na wengi wa wafu wanaenda mahali pa mateso, lakini watu wanaendelea kusema roho yake ipumzike kwa amani. Niliona watu wakitubu na kudai rehema mahali hapa pa mateso, lakini tayari ilikuwa wamechelewa. Walikuwa mamilioni ya roho katika lava, katika minyororo kwa sababu ya picha za ngono. Walikuwa wamekwama katika kina cha lava, hawakuweza hata kuelea juu ya bahari hii ya moto. Walikuwa chini kabisa, na tukashuka. Nikaona kwamba minyororo hii ilikuwa mikubwa kuliko wanadamu. Minyororo hii ilikuwa ikiwakandamiza kwa nguvu. Niliona sehemu ambayo kulikuwa na shimo kubwa, na ndani ya shimo hilo kulikuwa na watu ambao walikuwa katika moto. Walikuwa kama wenye kizunguzungu, Wakikimbilia kila upande wakitafuta kutoroka kutoka kwenye moto, na walikuwa wakilia. Niliona kuwa watu hawa walikuwa wameshikilia sehemu zao za siri. Niliona kwamba nyoka walikuwa wakitoka sehemu zao za siri. Nyoka hawa walikuwa wakitembea mwili mzima, wakiingia kwenye macho, wakihamia kwenye tumbo na kutokea katika sehemu zao za siri. Niliona kila aina ya mapepo juu ya mashimo haya, na walikuwa wakidhihaki na kuzicheka roho hizi zilizopotea. Yesu alisema, hawa ni wanawake waliofanya mapenzi na wanawake. Wao ni wasagaji. Hawa wanaume hapa ndio waliokuwa katika ulawiti na ushoga. Vidole vyao na viungo vyao vya siri vilibadilishwa kuwa nyoka. Miongoni mwa watu hawa nilimuona mwanasiasa wa kitaifa. Mwanasiasa huyu alikuwa akiingia katika uhusiano wa ushoga na wanaume ambao walikuwa wakifanya kazi katika baraza lake la mawaziri. Ili kufanya kazi katika idara yake ya serikali, lazima wakubali kulala naye. Niliona kuwa sehemu yake ya siri ilikuwa imegeuka kuwa nyoka ambaye alikuwa akimuuma. Nilimuona mwanasiasa mwingine aliyeuawa na rais. Alikuwa mpinzani na alinyongwa na kuuawa kwa sababu alipinga utawala wa kidikteta wa marehemu Rais Mobutu. Lakini pia alikuwa katika ushoga alipokufa katika mauaji hayo ya kisiasa. Kwa mshangao wangu, ndugu yangu, nilimuona rais wa zamani Mobutu mwenyewe katika eneo hili la wasagaji na mashoga. Rais wetu Mobutu alikuwa mtu ambaye alijifanya kama mfalme nchini. Mtu huyu alisababisha machafuko nchini. Alipenda utukufu na mamlaka kwa sababu alifikiri alikuwa Mungu. Niliona kwamba rais wa zamani huyu aliteswa na wanaume ambao walikuwa hapa. Wanaume hawa walimwambia, wewe ndiye uliyetuleta hapa na tumepotea kwa sababu yako. Niliona kwamba wanaume hawa walikuwa wakimng'ata marehemu rais katika sehemu yake ya siri, wakimshtaki kuwa ndiye sababu ya kuteswa kwao. Nikasema, Bwana, hata rais wetu yuko mahali hapa pa mashoga na wasagaji. Bwana alisema, hii ndiyo njia ya maisha aliyochagua wakati alikuwa duniani. Alikuwa amelala na wanawake na wanaume. Wanaume wote aliolala nao wako hapa. Walikuwa wamekusanyika mbele yake na walikuwa wakimshtaki na walikuwa waking'ata sehemu yake ya siri. Niliona kuwa kuzimu hiyo ndio ilikuwa inaitwa mahali pa burudani. Ndugu yangu, ikiwa ulimuua mwanaume ama kusababisha mwanamke kuangukia mahali hapa motoni, utaletwa mahali hapa pa burudani ili watu uliowaleta kuzimu wakutese. Mtu yeyote ambaye alikuja kuzimu kwa sababu yako atakutesa kuzimu, kwa sababu wewe ndio chanzo cha yeye kuangukia kuzimu. Kisha tukaondoka mahali pa wasagaji na mashoga. Tulipokuwa tunasonga, niliona shimo kubwa lenye watoto wengi. Walikuwa wakilia na kusema, Mama, kwa nini umesimamisha maisha yangu? Kwa nini hukuniruhusu kuishi? Ee Bwana, haki itendeke. Niliona kuwa hakukuwa na moto mahali hapa. Nilishangaa kuona watoto wengi kuzimu. Hii ni ya kutisha sana. Bwana akasema, hawa ni watoto waliotolewa mimba. Wazazi wao wanapokufa nao wanapata haki yao. Nikasema, Bwana, lakini kuna nchi ambazo zinaidhinisha utoaji wa mimba. Bwana alisema, Ibilisi anajua kuwa isingekuwa rahisi kushawishi wengi kukubali utoaji mimba. Ndiyo maana ameingia kwenye mfumo wa kisiasa kufanya iwe sheria, na walihalalisha dhambi ambayo inapaswa kuwaongoza watu kuzimu. Kisha nikaona mwanamke ambaye alikuwa akiwaka moto. Alisema, Bwana nihurumie, nitoe hapa. Alimwambia Yesu, Mume wangu alikuwa akifanya kazi mahali pazuri, kisha akapoteza kazi yake na tukaanza kupata umaskini. Siku moja aliniambia, mpenzi, kwa kuwa tuna shida ya kifedha, hatupaswi kuwa na watoto zaidi. Tunalazimika kuzuia mimba zisizohitajika, kwani hatutaweza kufadhili masomo yao. Muda si muda baada ya uamuzi huo, nilipata ujauzito kwa bahati mbaya, na akakasirika. Alinilazimisha kutoa mimba. Nilienda kutoa mimba na kila kitu kilikwenda sawa. Lakini hata hivyo, miezi mingi baadaye nilipata ujauzito tena kwa mara ya pili na nikatoa mimba. Na wakati nilipata ujauzito kwa mara ya nne, nilipata shida na nikafa wakati wa mchakato wa kutoa mimba. Nilikufa kwa sababu ya uamuzi wake. Alinilazimisha. Amesalia ulimwenguni na watoto, lakini mimi nimekufa na ninateseka kwa sababu ya uamuzi wake. Bwana akasema, hakuna mtu anayebeba mzigo wa matendo ya mtu mwingine. Bwana akasema, je, watoto hawa wanaokutesa ni akina nani? Alisema, hawa ndio watoto wanne niliowatoa mimba ulimwenguni. Watoto halisi waliotolewa mimba huenda mbinguni kwa Yesu. Watoto waliotolewa mimba wanaoonekana kuzimu ni picha tu za kutengenezwa, wanaotumwa kuwatesa wanawake milele kwa kuzitoa mimba hizo. Niliona kuwa wanawake hawa wote waliotoa mimba, matumbo yao yalikuwa yanaoza. Wakati nilikuwa ninawaangalia, niliona juu yetu kondomu kubwa na manii ndani yake ambayo ilikuwa imeoza na imegeuka tindikali. Na ndani ya kondomu hizi kulikuwa na wanaume ambao walikuwa wakitumia kondomu kuzuia ujauzito. Walikuwa wakiua watoto kwa sababu ya kondomu, na walichomwa tindikali hii ndani ya kondomu ambazo zilikuwa zikipiga kelele, haki. Kisha nikaona mwanaume ndani ya kondomu hii. Alikuwa amekubaliana na mkewe kutenga kipindi cha muda wa miaka 2 kati ya watoto, na alikuwa akitumia kondomu ili kuzuia ujauzito usiohitajika. Aliangukia kuzimu kwa sababu alipoteza mbegu zake kwa kutumia kondomu, kwani hakujua jinsi ya kuhesabu kalenda ya kupanga uzazi. Chumba hiki cha kuzimu kilikuwa kikubwa, na kulikuwa na wale ambao walifanya ngono kabla ya ndoa, wale ambao walifanya ngono katika ndoto zao, wale ambao walifanya mapenzi katika akili na mawazo yao, wale ambao walifanya mapenzi kupitia macho yao, na wale ambao walikuwa katika uzinzi. Wapo waliotoa mimba. Niliona wale walioanguka kwenye chumba hiki kwa sababu walikuwa wakitumia kondom kuzuia ujauzito. Ndipo Bwana akasema, ni karibu mapambazuko duniani, lazima tuondoke kwenye chumba hiki. Tulipokuwa tukitoka kwenye chumba hiki cha dhambi ya ngono, niliona mtu ambaye alivutwa ndani ya chumba hiki na pepo. Aliendelea kusema, niache, niache. Niliona kuwa sehemu yake ya siri haikuwa sawa na ilikuwa ikioza na kulikuwa na minyoo ikitoka. Nikamwambia, Bwana, ana shida gani huyu? Bwana alisema, ana tabia ya kuingiza kidole chake katika sehemu ya siri ya wasichana wadogo, na hii ndiyo adhabu yake. Kisha tukatoka kwenye chumba cha adhabu ya ngono, na nilipoamka nikaona kwamba ilikuwa saa 1 asubuhi. Tuishie hapo, tutaendelea. Tafadhali usikose mwendelezo. Kumbuka kwamba huu ni ushuhuda wa kweli, ushuhuda wa vyumba 351 vya kuzimu. Ni ushuhuda kutoka kwa mtumishi wa Mungu anaitwa Aston Adam Mbaya kutoka Kongo, ambaye yeye alipata neema ya kuonyeshwa kuzimu na Bwana Yesu, kisha pia kuonyeshwa mbinguni. Nami mwandaaji na ambaye nimekuwa msimuliaji wako katika ushuhuda huu, jina langu ni Jacktan Msafiri. Unaweza kunipata kupitia Facebook, Instagram pamoja na YouTube Kwa jina hilo hilo la Jacktan Msafiri. Lakini kama unataka kupata mfululizo wa ushuhuda huu pamoja na simulizi na shuhuda nyingine nzuri ambazo tumekuandalia za kweli kabisa, zote zinapatikana katika chaneli yetu kuu ya YouTube ambayo inafahamika kwa jina la Promover TV, Promover, Promover TV. Lakini pia nikusisitize kwamba unapopata ushuhuda huu ama ushuhuda mwingine wowote kutoka kwetu, hakikisha unausambaza kwa watu wengine wengi ili nao waweze kubarikiwa. Lakini kama una maoni, mapendekezo ama maswali yatokanayo na ushuhuda huu, tafadhali wasiliana nasi. Au pengine pia kama unahitaji msaada wa kiroho, tafadhali tutafute. Lakini pia kama umependa huduma yetu, umependa kile tunachokifanya kuandaa shuhuda mbalimbali, basi tafadhali tuwezeshe ili tuendelee kuandaa vipindi vingine vingi vya ushuhuda. Unaweza kutuwezesha kwa kutuma sadaka yako katika namba ifuatayo. Katika namba hii pia ndiyo ambayo unaweza kuwasiliana nasi. Tafadhali tumia mawasiliano haya: 0784 074 462. Namba nyingine ni 0766 29 43 35, 0766 29 43 35. Asante sana kwa kufuatilia. Tafadhali tukutane katika sehemu inayofuata. Usikose mwendelezo. Uwe na siku njema.